Katika kipindi chetu cha Kijiweni ambacho kinakujia kila wiki, lengo likiwa ni kufanya mambo madogo lakini yenye manufaa makubwa. Na leo tuongelee kuhusiana na watu ambao wanaitwa watu wasiojulikana au strangers kwa Kiingereza. Hawa ni watu ambao huwa tunakutana nao kwenye maofisi, kwenye sherehe, kwenye gari. Ni mtu ambaye anawezekana humjui, hujawahi kukutana naye. It's just umekutana naye kwa wakati huo, na pengine inawezekana kuna kazi ambayo unafanya, ni lazima ushirikiane naye au ni lazima wewe na yeye mcollide mfanye hiyo kazi. Mimi kama wa kike tuna hii desturi ya kwamba unafika kwenye gari haumsalimii mtu yoyote, it's just wewe na siti yako, umeweka earphone, unachezea simu hadi mwisho wa safari. Au umefika ofisini, labda mnasubiri interview, umekutana na watu ambao wamekaa pale, you don't say hi, unakaa unasubiria interview. Sidhani kama ni kitu kizuri, sidhani kama ni kitu kizuri. Sio kitu kizuri kwa sababu huwezi kujua mtu ambaye unamuignore anaweza akakusaidia wapi katika maisha. Huwezi kujua mtu ambaye unamuignore anaweza akakunyanyua wapi katika maisha. Tuna mipango mingi mingi sana, mingi mingi sana, na ili kufikia malengo yetu tunahitaji watu katika kufanikisha malengo yetu. Sasa huyo unayemuignore unajuaje kama yeye ndo anaweza akakusimamisha pale ambapo unapohisi kwamba huwezi kusimama? Au unajuaje kwamba huyo mtu unayemuignore ndo mtu ambaye anatakiwa assign wewe upate kazi? Kwa hiyo basi ni vizuri kwamba umefika sehemu labda kwenye gari au umefika labda kwenye interview, just say hi kwa wale watu ambao umewakuta, jamani, habari zenu au umeamkaje? Hiyo inatosha. Atakayeamua kuendeleza maongezi unaweza ukaendelea kuanzia hapo. Sasa umefika, humjui mtu, umefika hufahamu kitu chochote, umekaa kimya. Ehe, baada ya kukaa kimya, kinachofuatia ni nini? Unakuja unapoteza nafasi ambazo labda zilitakiwa kukuinua. Kuna hichi kitu kwamba wanasema to all people you know once walikuwa strangers. Kwa watu wote ambao unaowajua hapo zamani walikuwa strangers. Lakini kwa wewe kusema habari imewafikisha hapo mlipo. Sasa kwa nini usiendelee kusema habari kwa watu ambao unaokutana nao? Kwa nini usiendelee kusema habari kwa watu ambao unaopishana nao kila siku? Sasa leo Kijiweni, ngoja tupeane tips ndogo za kusababishia namna gani ambavyo tunavyoweza kusema hi kwa hao strangers au namna gani ambavyo tunavyoweza kusema hi kwa watu ambao hatuwajui. Cha kwanza, smile. You must always smile. Kuna watu ambao tunanuna siku nzima. Ha, smile. Unajua ukismile hata mtu anaona kwamba wewe ni approachable, kwamba anaweza akakufikia kwa urahisi. Sasa umenuna, hata ukimwambia mtu habari, mtu anakaa kimya kwa sababu haoni ile kusmile kwako, haoni ile furaha yako. Sasa ukutana umefika sehemu, just smile. Hi, you smile kidogo. Kitu cha pili, be friendly. Tuna watu tuna masharti mengi katika maisha kwamba mimi watu wapya mimi siwapendi, au watu wapya mimi siwezi nikafanya nao kazi, au watu wapya mimi sijui anakuwaje. Hapana. Ukifika sehemu ambapo you have to say hi to stranger, just be friendly. Hi, habari, umeamkaje? Vipi, hapa kuna nini ambacho kinachoendelea? Yaani kuwa approachable, kuwa ile kumfanya mtu aendelee kutamani kuongea na wewe. Sio kwamba unaongea kila kitu wewe utasema ndio, hapana. Yani hauhitaji tena kuendelea na maongezi. Kuwa friendly. Hii kuwa friendly inakusaidia uweze kusema, uweze kukutana na watu wengi au kuweza kumapproach huyo stranger. Kitu chingine, kuwa interested to know them. Hakuna mtu ambaye hapendi mtu kuwa interested naye, au hakuna mtu ambaye hapendi kupewa attention. Hata kama mtu amjui, lakini watu wote tunatamani attention. Kwa basi badilika, tamani kumjua, tamani kumjua kwamba kwa mfano kama ni interview umekutana naye, hai, habari za nyumbani, labda umesoma shule gani, uko hapa unawania posti gani, what do you think kwenye this interview itakuwa ngumu kwako ulikotoka. Yani kuwa na yale maongezi ya kirafiki, try to be interested to them.
Jaribu kuwa interested na wao. Kitu kingine na cha muhimu, achana na kuweka mipaka kwamba I'm this beautiful, I'm this handsome, sihitaji mtu mwingine yoyote, yani hauhitaji yani approve kutoka kwa mtu. You need people, you need people. Watu, unahitaji watu wakusogeze sehemu, unahitaji watu wawe katika maisha yako, kwa sababu tunajua kwamba watu ni asset. Huwezi kufanya kitu chochote bila mtu, huwezi ukafanya kitu chochote bila mtu. Kwa hiyo achana na hizi zile masharti ya kijingajinga kwamba mimi bwana I don't talk to people, mimi bwana it's me and my earphone, mimi it's me and no. Punguza masharti, kuwa rafiki. Good. Na kitu kingine cha muhimu hasa wakati ambapo unapokutana na strangers, kuna zile tabia ambazo tunazo personal, zile tabia zetu ambazo ni za kwetu sisi peke yetu, kwamba labda wewe ni mtu ambaye unapenda vitu expensive, au ni mtu ambaye labda you have this classy life ambayo uko nayo unaishi. Jaribu ukikutana na mtu, jaribu kucompromise half of your life to meet them, kwamba labda wewe unapenda kula labda burger au pizza, yeye umekutana naye ni stranger kwako, anakwambia like me I'm feeling like going kula ugali samaki, where you are like no, siwezi kwenda kula ugali samaki kwa sababu I'm used to eat burger. No, just compromise, have half of your life with them, kwa sababu huwezi kujua, labda kwa watu ambao labda mko single, huwezi kujua labda that guy unge compromise kidogo, he could be your man, huwezi kujua. Au huwezi kujua that man ambaye hutaki kucompromise anawezekana akawa labda ndo bosi wako, au ndo mtu ambaye atataka kusign that thing ambayo unataka iwe signed. Kwa hiyo ukikutana na mtu, try to compromise half of your life to commit that man. Hakikisha hicho kitu ni cha muhimu sana. Kitu kingine, try zile no ambazo tunakuwa nazo, no and yes kwa strangers. Tuwe makini kwamba kuna labda kuna idea amekupa au kuna kitu ambacho anachokitaka kufanya, just because you used to say no to everything new, unasema no, I can't do this. Au kwa sababu you are so easy on saying yes, unasema like yes, I'm going to do this. That's not a good thing. Ukikutana na stranger, angalia zile yes na no zako. Yes na no zako ziwe ni no ambazo ziwe ni ambazo unazozifikiria kwanza kabla hujazisema. Hakikisha kwamba kama amekupa just a deal, think about that. Usiseme yes kwa sababu you want that man. Usiseme yes kwa sababu you want that deal. Just think. Try to have time with yourself. Jaribu kufikiria vitu ambavyo unavyovitaka. Jaribu kufikiria mambo ambayo kwako yanakujenga, kwako mambo ambayo hayakujengi. Jaribu ku reason, kwa sababu yule ni stranger, huwezi kujua deal anayokupa. Maybe utasema ndio. In future unaweza kusema kwamba hapana, kwa sababu ya hukufikiria haraka kuhusiana na kile kitu. Jaribu kufikiria kwenye yes and no zako, especially kwa stranger. Not only kwenye business, hata kwenye mahusiano kwa wale watu ambao wako single. Unaweza kukutana na mtu akakwambia kitu fulani, as because you are single you are saying yes, alafu unakuja unajikuta mbele kwamba hauwezi ukaendelea na yale mahusiano. Au unaweza ukasema no, lakini ukakuta ile no yako imekusababisha ukamkosa yule mtu. Hizo ni tips ambazo nimeona leo ni bora kushare na wewe ili kukusaidia kuweza kufikia malengo yako. Asante. Usisahau kusubscribe, share, like and comment. Usisahau pia kunifollow Instagram, Facebook and Twitter. Bye. See you next time. Bye.